Matatizo mengi tofauti tofauti, lakini kwa sababu na nimewekeza katika biashara tofauti tofauti. Sasa ikitokea kikulu kibinadamu lazima uumie kwanza. Nachanganyikiwa, napata stress, lakini ikitokea tatizo ni mtu ambaye kwanza anakwepa mitandao, kwa sababu usiamue kitu, usizungumze kitu ukiwa na umo kwenye hasira au furaha sana. Usifanye hivyo. Kwa unakaa unaangalia namna kudili nao, ndio ukubwa ndio kukua. Na nashukuru timu inayonizunguka, watu wananizunguka, wanishauri pia vizuri. Unajua ungekuwa mtu mwehu kama vile TV ya kufungiwa, ungeweza kwenda kuongea vitu vya hovyo, kuhisi kama unaonewa, kuna kama hii serikali vipi, mbona mimi nimejitoa, nimefanya hivi, kijana mwema. Lakini ukikaa kutazama kwa jicho lingine unaona kabisa kama watu wana nia njema, wanataka wewe radio yako au TV yako iwe perfect zaidi, wanataka uendelee na kutengeneza misingi iliyokuwa sahihi. So ni kuchukua kitu katika positive way na kukifanyia kazi. Ya kuliko
Okay.
Okay.
of course sometimes inachanganya. Mimi nisha kupitiaga vitu vikanichanganya nikatamani kunywa sumu.
No.
Yeah, mimi nishapitia.
Eh bana.
Hey.
Really?
Nishapitia vitu. I was talking to Jamal jana tu, nilikuwa namwambia, nikamwambia mimi nishakutana tatizo hili likanifikia, nikaona da, mbona kama watu wanikomoa sana. Sasa acha mimi ninywe sumu wao enjoy.
Eh bana.
Lakini nikakaa nikaona kama hivi nikawape msemo kweli. Nikaona wewe naingia tena upambanoni. Kwa sababu mimi najitahidi sana kuishi katika njia iliyokuwa njema. Sana mimi sipendi ugomvi na mtu, sipendi kumkera mtu, sipendi, napenda nipatage riziki yangu katika njia iliyokuwa safi na sahihi.
I think before you go on, hapo kuna disclaimer au kuna message ya kufika kwa vijana. Kunywa sumu au kutaka kupoteza uhai wako sio kitu poa, sio kitu fresh kabisa.
Sio mwisho wa kutatua tatizo.
Yeah.
Yeah, yes. Wasifanye hivyo. Mimi nazungumza kwa mimi tulitokea muda huo ni kitu kiliniumiza, lakini mimi unajua mimi napenda kuishi na watu vizuri sana. Napendaga niishi, na sipenda ugomvi na mtu, napendaga watu cheki. Ndio maana timu yangu nakaa nao kama familia, yani wasafi, yani watu ambao tunakutana yani mpaka sometimes nasalimiaga na viongozi. Unajua unashindwa kuishi kama kiongozi, sometimes unaishi kama washikaji zako, ndio maana kwa hiyo ikitokea tatizo kwenye kazi inaonekana mimi ndio nimezingua.
Oh yeah.
Napenda kuishi vizuri hivyo. Kwa hiyo ikitokea mtu kan disappoint naumia, naona kama mbona mimi nimeishi naye vizuri. Kwa hiyo nifanyie hivyo.
Oh yeah.
Kwani siongee naambia tungezungumza.
Oh yeah. Again, kuna time nilikwambia nataka nikurudishe nyuma sana. Nataka nisikie kutoka kwako situation inavyoonekana kwenye mitandao iko vipi sasa hivi.
Yes.
Wimbo wako Utanipenda ni kama vile uliyaweka maisha yako moja kwa moja wazi, au ni kama vile sijui uliamka usingizini ndotoni, ndio maana ule wimbo ukaja ukawa unaongea vitu ambavyo baadaye vikatokea.
Kweli.
Ukawa unazungumza kuhusiana na relationship yako na mzazi mwenzako Zari, magazeti ambavyo yataandika na kweli ikaja ikatokea.
Yes.
Hata Harmonize nikimpigia simu ananifokea kama salama, again ikaja ikatokea. Radio, TV, nyimbo zimezima na maneno mengi kwenye mitandao.
Yes. Kweli.
All that ulivyokuwa unavimba mule ndani ni kama ambavyo vimetokea. Umeneja umebaki jina, hanitaki hata tale.
Niko sasa kwa bunge.
Tale mwenye nduki.
It seems like kama vile kuna sijui nini ambacho kinaendelea ambacho watu wengi wanajiuliza, kwa sababu hata Salam katika bio yake pale hakuna tena hizo situations and stuff like that.
Abda, sisi Wasafi tuko very strong. Wasafi tuko strong. Of course sometimes tunaimba vitu ambavyo na hii kuna vitu kwenye maisha vinaweza vikatokea au visitokee. Na kama binadamu sometimes nazungumzaga nikiwa na timu yangu, nazungumzaga masuala ya kifo. Wanachukia sana timu yangu nikiwaambia, nawaambia mimi lazima nife. Kwa hiyo nikiwaambia kuhusu kufa wasanii wangu au timu, watu wanaona kama unazungumzaje vitu hivyo. Nawaambia mimi lazima nitakufa, kwa lazima mkae katika mazingira mjue kuna siku sitakuwa na nyinyi. Kwa lazima muishi katika njia iliyokuwa sahihi, mchukue mazuri yangu, muache mabaya yangu au vibaya. Na muishi katika mazingira ambayo hata mimi nisipokuwepo muweze kufanikiwa.
Yeah.
So naimbaga vitu, kuna vitu lazima of course sometimes zinaweza kutokea. Maisha ni kupanda na kushuka. Kuna leo kupata, kesho kukosa. Na ndio maana mimi muoga sana wa kesho, najitahidi sana kufanya kazi kwa bidii. Najitahidi kumsaidia kile naweza kusaidia nisaidie, kwa sababu huwezi kujua kesho atakuwa kwa nani.
Yeah.
Nafanya kazi kwa bidii na save sana hela na invest sana. So sometimes naimba vitu ambavyo vinaweza kutokea sio kwangu hata kwa watu wengine. Yeah.
Oh yeah.
Okay.
Again, kuna line mule ndani unasema rafiki yako wa karibu leo ndio adui mkubwa kesho. Na hii ni kama vile ilikuja ikaendelea kwenye ngoma yako ya Inama ambayo ulifanya na Fally Ipupa. Unasema washikaji zako ambao ulikuwa nao karibu sana, siku hizi unaishia kwa like Insta tu, kuwaona Insta tu.
Wanangu hiyo. Hiyo ilikuwa nazungumzia watoto wangu.
Watoto wake kina Tifa.
Yeah, kipekee kina Tifa nilikuwa nasema nilikuwa nazungumza penzi. Nasema penzi limeleta wanangu vita siku hizi siwaone sheko la Insta.
Ndio yale yale mambo.
Muziki tunazungumza vitu ambavyo vinatokea kwa watu wengi. Kinachonikuta mimi naamini kuna watu wengine kinawakuta. Wakati tunafanya Inama, wakati niko Paris tunashoot na Fally, akaniambia da. Sasa kipekee sionane na watoto wangu. Sasa niko namalizia lyrics za nyimbo.
Nikafika kipande kile nikamwambia hapa nimezungumza kuhusiana na wanangu na nini, kwa sababu yeye anamjua Azari, anajua familia yangu. Na kuna kipindi mimi Azari tushare, kwa kipindi moja hivi tuko pamoja, kuna itokea kitu, kuna picha moja ilikuwa kama kwenye swimming, sio anaogelea. Sasa mimi nikatafsiri tofauti, nikapost nimemind. Akanipigia falia akasema usifanye hivyo, so fresh. So anajua situation yangu bila Zari. Akasema kwamba hivyo vitu vinatokea. Hata mimi na mwanangu wa kike nimemwanza kuonana naye juzi tu. Nimekaa takriban miaka 4 sikumuona. Aliniambia hivyo.
Eh bana.
Yeah, aliniambia hivyo Fally. So inatokea sometimes, inaweza sio kwa watu wengine pia. Hususan swala la watoto, hili ni swala ambalo lipo sana. Ndio maana mtu anatakiwa kutumia akili kubwa sana kwenye kukabiliana nalo, unless otherwise unaweza ukapoteza kabisa watoto au ukatilafiana na mwenzako kuonekana huna akili kwenye jamii.
Okay.
Kuna watu wengine wanajiuliza Diamond ana watoto wangapi? Kwa sababu
Mimi nikwambie ukweli, inawezekana kama watoto 6. Nakwambia ukweli, yeah, inawezekana kwa sababu mtoto mmoja Mwanza ambaye of course mama yake mpaka leo amegoma kunigea.
inawezekana.
Ndio ile story na Dully, si ndio?
Yeah. Yeah, mama yake mpaka leo amegoma kunigea. Mimi nikajua Latifa ndo mtoto wangu wa kwanza.
Na umezungumza hapa ni wa kwanza.
Lakini juzi kati hapa nimetoa mtoto mwingine kabla ya Latifa. Wa kike pia.
Wa kike pia.
Yeah, so Dar es Salaam hapa Tanzania.
Bongo hapa hapa au nje?
So mama yake
Tamsa inawezekana.
mama amemuona na mama alipomuona akasema da, mwanangu yule mwanao. Mimi sijamuona bado mimi sijamuona bado kwa kukutana naye kwa sababu ni mkubwa, akitokea na ndio sasa atakuwa anafuata Latifa.
Katia muhuri pale.
Kwa sababu mama yake ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano mengine na kwenye mahusiano naye pia anajua yule ni mwanae.
Do.
Oho.
Mambo yale, kwa hiyo anaamini pia ni mwanae. Kwa hiyo huyo mama anaogopa kuniletea mimi mtoto, akikutana na mimi anaogopa ataenda kusema kwa baba yake, kana nimeenda kwa Diamond. Hapo ataulizwa mama mtu kwa Diamond ulifuata nini? Kwa sasa mtoto yupo, kuna tafutiwa timing ya siku moja kumuona. Abiba, lakini mama yangu ikamuona na
Huyo ni kutoa yule wa Mwanza sasa, si ndio?
Amepitisha.
kutoa mwana.
Kwa sita.
Kwa kuna wa Mwanza, kuna huyo ambao unasema mama kamuona, afu kuna
Yeah,
Na kuna hao
wengine sasa.
alafu anakuja Latifa.
wanne.
Sasa mama ikiwa hao wawili ni wa kweli, ikiwa wa kweli, na mama Latifa atakuwa mtoto wa tatu.
Lakini mama ameshathibitisha kwamba
Mama yuko hapo muona akasema mwanangu yule ni mwanangu. Na mama yangu adanganyi.
Okay.
Inaitwaje ile inaitwaje kwenye mpira ile? VAR inaitwaje?
VR.
VAR.
VAR nini?
VAR.
VR.
VAR yake mama idanganyi. Akikwambia huyu mwanao je, mwanao kama sio mwanao sio mwanao.
Na wamama siku zote wanakuwaga wakiona tunafahamu.
Oh yeah.
Mimi nataka nikurudishe kwenye ile issue ya
Kwani sorry a little bit. Kwani hapo hapo kwa mama ambapo umesema huwa idanganyi, kuna wengine walishawahi kupelekwa VAR yake ikagoma.
akakataa.
Anasema tu mfano.
Mimi nataka nikurudishe kwenye story ambayo umekuwa unatusimulia kwamba ni mama yake RJ ndiye ambaye alikuja akakwambia nenda Tandale sokoni ukamuulizie mzee Isa Bubu.
Kweli. Mzee anaitwa Salum Idi.
Salum Bubu, yes.
Yeah.
Ulivyofika pale unasema ukamwambia mimi ni mtoto wako.
Yes.
Akakupa shilingi 200, akakupa na mchele.
Yes.
Lakini hujatuambia situation ambayo ilitokea pale, kwa sababu kikawaida kama ambavyo wewe unasema hapa umeambiwa una mtoto lakini wewe mwenyewe hujamuona, hujathibitisha, though mama tayari kathibitisha. Ina maana hata yeye pia lazima kulikuwa anatakiwa kupata uhakika kwamba ni mtoto wangu au si mtoto wangu. Na mama nakumbuka kwenye cha kijani alituambia kwamba baba yako, wewe ulimjua baba yako ukiwa na siku 40, kwa sababu baba alikuwa anakuja kukuona. So nataka kujua situation ilikuwa
Yaani alikuja kwenye siku ya 40.
baba, yani Diamond.